Katibu wa misitu katika wizara ya mazingira Ephantus Kimotho ameongoza mashughuli ya kutia saini mkataba wa makubaliano kati ya usimamizi wa msitu KFS na shirika la mpango wa kijamii kulinda misitu CFA katika msitu wa Krisia kaunti ya Samburu. Mkataba huo unawaruhusu wananchi kutumia msitu huku wakiuhifadhi. Boniface Baraza anazamia tena taarifa hiyo.
Kulingana na katibu wa misitu Ephantus Kimotho, makubaliano hayo yaliyotiwa saini kati ya usimamizi wa misitu KFS na mpango wa kijamii wa kulinda misitu utaiwezesha jamii kutumia msitu wa Krisia na vile vile kuulinda na kuhifadhi.
The agreement clearly is like an ownership document between the community and the Kenya Forest Services, who are in charge of taking care of the gazetted forest. The agreement clearly outlines the rights, the user rights of the community, such as maybe things like being allowed to graze within the forest, and also it also outlines the obligations they have towards conservation of the same.
We're so happy to testimony the signing of two important documents that we really will go a long way in supporting the community of Krisia, really to harness the benefits of the forest.
Krisia is a unique community where a community agrees voluntarily to move out of the forest and to be able to be involved in the planning of how they can be able to jointly manage the forest together with the forest managers.
Makubaliano hayo yanatoa fursa kwa jamii kuwalisha mifugo wao kwenye msitu huo, kufuga nyuki sawa na kufanikisha upanzi wa miche katika jitihada za kuhifadhi msitu wa Krisia.
Sasa tunaweza kufuga nyuki zetu katika misitu ya kiserikali. Tutakuwa tutalisha ng'ombe zetu katika forest na pia baadaye kama mahali ya plantation tunaweza pia kutumia kama kuweka pellets tuweze kumeesha chakula.
Baadhi ya wakazi wamependekezwa kuwekwa ua kwenye msitu huo ili kuwezesha kukusanya mapato madogo kutokana na utumizi wa msitu huo.
Kwa sababu hata ikinyesha kama saa hii imenyesha, hatuwezi enda mbalimbali juu hii forest yetu inatusaidia. Bora tu waziwe wa fence, waweke fence. Wakati ya kiangazi tuwe tunapata sehemu tunalisha ng'ombe yetu.
Wakati ya kiangazi mifugo yetu ipate mahali ya kukula. Ile kitu mimi ningeomba sana, nilienda kwa forest ya Nanyuki nikaona iko maendeleo mingi sana. Ilikuwa hiyo gate ukiingia kuingisha ng'ombe, ng'ombe moja ni shilingi 30. Kwa hivyo hata mimi naomba hii CFA yetu ipate kukua namna hiyo.
About scouts. Next time mkifanya recruitment, na hii tumeomba sana. Already these are people who love the forest, they are volunteering. Mkitoa nafasi kama ni 20, nafasi 3 ama 5, mpatie hawa ambao wana volunteer, and it's good to actually motivate them to continue with that work.
Haya yanajiri baada ya wenyeji kunyoshewa kidole cha lawama kuwa wanaendeleza uharibifu wa misitu kwa kuchoma makaa. Ni mkataba wa makubaliano unaolenga kufanikisha jitihada za uhifadhi wa mazingira katika msitu wa Krisia. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kaunti ya Samburu.